Wakati anapita, hebu tusimame Haleluya, haleluya, haleluya. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tuna bahati kubwa. Mimi nasema tuna bahati kubwa kwamba mimi na wewe tumekuwa wa kwanza kuyasikia maneno yaliyokolea munyu kiasi hiki, maneno ambayo yamejaa nguvu za Mungu, tena kutoka kwa kiongozi wetu mkubwa katika taifa letu hili, katika mkoa huu.
Na hapa nimekuja na mambo matatu ambayo ni vyema nikayasema na nikasema kwenu vijana, lakini kupitia nyinyi nitakuwa nimesema na wana Dar es Salaam wote. La kwanza ni marufuku kwenye mkoa wangu biashara ya shisha kuanzia siku 7 tangu leo. Na baada ya siku 7 wafanyabiashara wote wa shisha nitawakamata. Mimi ndiye mbabe wa vita. Baada ya siku 7 nina imani watakuwa wamefungasha vilago vyao, iwe ni kwenye klabu, iwe ni kwenye mabaa, katika kila kona ya mkoa wangu nitawakamata. Hii imekuja kwa sababu ya utandawazi. Walianza katika bara la Asia na majani waliokuwa wanayatumia na kuchanganya, wengine wakaanza kuchanganya na bangi. Kwa stadi niliyoifanya chini ya wataalamu wangu wa TFDA, imegundulika matumizi ya shisha yana madhara makubwa sana kwa wanaovuta na wale wasiovuta. Mojawapo yanaleta kansa ya mapafu, lakini la pili yanaleta kansa ya koo, lakini la tatu, shisha inaleta addiction fulani ambayo inamfanya mtu kuwa addicted. Bila kuvuta hiyo shisha hawezi kuona maisha. Lakini mbaya zaidi, inapunguza uwezo wa kufikiri na nguvu kazi katika taifa letu. Hii imeanza kuchukua nafasi kwa vijana wengi kwenye mkoa wetu, ndio wanajiona wastaarabu, na vijana wengi wameingia kwenye mkumbo, na hasa vijana wa vyuo na sekondari. Baada ya siku 7 tutakutana Segerea. Jambo la pili, ndani ya siku 7 ni marufuku kuvuta sigara hadharani kwenye mkoa wangu. Asante Yesu. Haleluya! Lazima Mungu tunayemwabudu atawale. Kila anayevuta sigara atavuta mahala panapostahili kuvuta bila kubuguzi wenzake. Tumechoka kupanda magari na watu wanaovuta sigara. Tumechoka kupanda magari, tumechoka kukaa kwenye hoteli, tumechoka kukutana na watu kwenye maeneo ya mikusanyiko wakivuta sigara. Sasa sigara utavuta mahala pa private, sio sehemu ya public. Wataalamu wa afya wanasema madhara ni makubwa sana kwa wale ambao hatuvuti kuliko hata wanaovuta. Wakati nafanya utafiti huu nilienda hoteli moja. Wao Niliwafurahia kwa sababu wametengeneza vyumba vya wavuta sigara na vyumba vya watu ambao hawataki kuvuta sigara. Hoteli yenyewe inaitwa Double Tree. Kwa hiyo kama kuna hoteli katika mkoa wetu, lazima waweka demarcation ya kujulikana wavuta sigara wanalala wapi na wale wasiovuta sigara wanakaa wapi. Jambo la tatu, miaka michache iliyopita taifa letu lilikataa msaada wenye masharti ya ushoga. Lakini tulivyokataa huo msaada, wale tuliowakatalia wakakubali kutii, lakini wakati huo wakitengeneza NGO zinazopeleka na kupokea misaada hiyo kwa kuendekeza ushoga katika mkoa wetu na nchi yetu. Nimefanya mazungumzo na waziri wa Katiba na Sheria. Nimefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya ndani. Sasa tuko kwenye uchunguzi. NGO zote zinazopokea misaada yenye masharti ya ushoga tunazifuta katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, kwa sababu hiyo naiagiza TCRA, wako watu wanaojitangaza kwenye Instagram, wako watu wanaojitangaza kwenye vyombo vya habari ya kwamba wao ni mashoga, wakamatwe haraka iwezekanavyo. Na nimewaambia pia, kama kuna shoga ana akaunti kwenye Facebook, kuna shoga ana akaunti kwenye Instagram, wale wote wanaomfollow hakika na ni bayana ni watuhumiwa sawasawa na huyo shoga. Kwa natoa wito kwa kila Mtanzania anayeishi kwenye mkoa wangu, kama wewe una follow shoga, ni heri uanze kuunfollow sasa hivi. TCRA wanafanya kazi na tumekubaliana wote ni watuhumiwa. Sambamba na hilo, wako wanaofanya kazi ya unyago, wako kwenye upande wa kuwaleta mashoga waje wafundishe. Tukibaini umemkaribisha shoga kwenye kitchen party yako, tukibaini umemkaribisha shoga kwenye michezo unayoijua wewe, wewe bibi harusi na familia yako na huyo shoga, wote mna hatia zinazofanana. Nasema haya si tu kwa sababu nimepewa mamlaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Paul Magufuli, bali nayasema kwa sababu nimepakwa mafuta na wakati wangu ndio huu. Wow! I am anointed. We are unshakable. Hatutikiswi, hatutikisiki. Lazima kusudi la Mungu litimie. Vijana wenzangu, hakuna namna nyingine. Hakuna kitabu chochote kile cha dini. Hata sasa tuko kwenye mwezi wa Ramadhani. Ndugu zetu Waislamu wanaofahamu umuhimu wa mwezi huu. Hakuna andiko lolote linaloruhusu haya mambo yote matatu niliyosema. Sheria ya nchi yetu hairuhusu. Nani mwenye mamlaka zaidi? Kama Mungu amezuia, katiba ya nchi imezuia, hatuwezi kuendelea kufumbiana macho. Ninawaombeni sana, mafundisho mnayoyapata na mafundisho mtakayoendelea kuyapata yahakikishe yanadumisha amani, yanadumisha mshikamano, yanaleta umoja, Na maendeleo katika taifa letu. Jambo la mwisho, wewe ni mkubwa kuliko mazingira unayokuzunguka. Hata kama huna mtaji, huna mtaji kwa sababu unatumia macho ya mwili, lakini macho ya roho una mtaji. Baba yangu na mama yangu wamenizaa katika mazingira magumu sana, lakini kwetu msomi kuliko wote ni mama yangu, na yeye amemaliza darasa la 7 na ndio msomi. Jina la Makonda halikuwekwa kokote kule katika ramani ya uso wa Tanzania, lakini nilivyokaa na kutafakari nikagundua jambo moja. Ukitaka kuwa maarufu, na hii ndio siri ninayokupa, ukitaka kuwa maarufu duniani ni kumshika Mungu.